Mpaka huku ni kwangu.
Hapa mtoto wa huku hawezi kukata, wa huku hawezi kukata.
Hawezi kujoin kabisa.
Na hakuna barabara nyingine.
Hakuna barabara ingine.
Mhandisi wako wapi?
Huyu hapa.
Mheshimiwa, mjomba, mpaka huku ni kwa Miriam. Na bado tunaendelea kule.
Wapi mhandisi wa jiji la Arusha?
Wewe ni mbunge.
Nani Injinia Mwakyambiki? Nilitamani tusaidiane. Maana hii ni barabara ambayo inatoka kule inakuja huku. Lakini kwa hali hii mtu wa kule hawezi kuja huku na wa huku hawezi kuja. Hebu tusaidie hapa tunafanyaje? Kiuhandisi, manake kawaida magari yanavuka vizuri. Na Mheshimiwa Miriam, juzi unasema magari yalifanyika hapa nini?
Hapa ni kata ya Moshono, mtaa wa Kalimaji, na hapa ni kivuko, hapa ni barabara ambayo inapitika wakati hatuna mvua, lakini mvua ilipotokea, ilivyoanza kunyesha juzi, tulipata changamoto, gari likachukuliwa hapa na maji likapelekwa likapatikana huko mbele. Lakini changamoto tunayoipata hapa kubwa sana, watoto wa Kalimaji wa upande wa kushoto na wa kulia hamna tena mawasiliano, mawasiliano yamekatika. Kwa hiyo hata watu wa ng'ambo hawawezi kuvuka huku kuja kupata huduma, na hatuna barabara ingine. Tukiondoka barabara hii ya kwanza, tuna barabara inayofuata nayo pia inahitaji kivuko. Kwa hiyo maji haya tunayoenda nayo ni mpaka kule upande wa chini, kote hali ni hii.
Sasa hebu mhandisi si mko hapa. Hapa naona kuna mhandisi wa jiji, kuna mhandisi wa TARURA na mhandisi wa TANROADS.
Watano.
Wote watatu mko hapa. Hapa hii ni ziara ya kamati ya fedha. Na jamani niwaambie kwa hali hii madiwani hatujaja kufanya siasa hapa.
Ni kweli.
Tumekuja kuangalia namna gani ya kutatua tatizo la wananchi hawa wa eneo hili, ambapo nimeambia watoto wa upande huu hawawezi kuvuka huku kuja shule, lakini wa huku pia hawawezi kuvuka, gari imechukuliwa na maji. Sasa naomba nianze na mhandisi wa jiji, hebu tusaidieni hapa, kinachotakiwa ni nini? Maana mvua hizi zinaweza zikaisha, lakini baadaye zikarudi zingine za masika, hali ikawa hii. Hebu mhandisi tusaidie wewe.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, hapa solution ya tatizo ni kujenga daraja.
Ongeza sauti kaka.
Solution ya shida ni kujenga daraja la kudumu. Ambalo labda tunaweza kujenga daraja la zege kwa spani ambayo ya huu mto na kulingana na upana wa huu mto. Tupate daraja la kudumu kwa kweli ambalo litakuwa lina kingo ambazo zimeinuka pande zote mbili kwa umbali ambao kidogo unaweza tukainua angalau kwa takriban hata mita 40 au 30 kila upande, alafu daraja likajengwa, hiyo itakuwa ndio solution ya kudumu.
Mwambie ongeze sauti kidogo.
Haya.
Lakini labda kwa solution za muda mfupi, labda tunaweza kutafuta namna yoyote ya kuweza kujenga labda daraja la muda tu kwa kipindi hiki ambacho tuko kwenye shida, labda watoto kuweza kuvuka. Lakini solution ya kudumu ni kujenga daraja la kudumu, daraja la zege kabisa.
Engineer TARURA, hebu na wewe njoo hapo. Maka hawa ndio wenye barabara zao. Huyu ni wa jiji, huyu pengine anaweza kusaidia tu. Msiwaingize kwenye maji, we kaa tu hapo. Tusifike mahali pa kuchafuana.
Hamna shida, hamna shida.
Mtu aliyevaa moka na buti ni tofauti.
Angalia kwa angalia.
Hebu tuambie hapa tufanyeje?
Mheshimiwa, kama alivyoongea mhandisi wa jiji ndivyo inavyotakiwa kuwa. Mimi kama mwakilishi wa ofisi ya TARURA naomba nilifikishe ofisini niende nalo. Ni mahali tunapajua, ngoja niende nalo nikakumbushe tena tuone tunafanyaje.
Kumbushe majina.
Sawa. Wajumbe, kuna mtu anataka kuchangia chochote?
Naitwa Vicky Chisoma.
Hakuna. Mimi nafikiri tuendeni. La mhandisi, mimi najua mara nyingi huwa mnachukua alafu mnaenda mnakaa. Naomba msichukue mkakaa. Njoni mkafanye usuluhishi wa tatizo. Na hapa kwa sababu watu wamekuwa disconnected, angalieni uwezekano wa kujenga hata daraja la muda ili kwa sasa hivi kipindi cha mvua basi watu waweze kuwa connected na pande zote hizi mbili. Hii naomba chukueni, nendeni kaeni chini, ndani ya muda mfupi unaokuja tuangalie tunafanya kitu gani hapa. Lakini kwa hali hii haiwezekani, hatuwezi kuendelea namna hii. Tuko pamoja jamani?
Labda kwa
Haya, mhandisi wa TANROADS naye ana
kuongezea, inatakiwa labda timu ipite ndio iangalie sehemu ambapo mto haujatanuka sana, ndio yani all throughout, then hapo ndio wapendekeza wajenge daraja la muda sasa.
Mhandisi.
ushauri mzuri sana kwamba timu ipite tuangalie mahali gani maji yamebana ili watu waweze kupita kwa sasa hivi kipindi cha mvua, kwa sababu bado maoteo ya hali ya hewa yanasema mvua itanyesha kwa wiki mbili zaidi.
Yamebana kwa sasa hivi temporary.
Kwa hiyo naomba jambo hili mhandisi wa jiji la Arusha na mhandisi wa TARURA unganeni. Jiji tumetenga hela kwa ajili ya kipindi hiki cha maafa. Sasa angalieni vipaumbele.